Habari nyingine tena, mimi naitwa Jima Lumumba Mshauri, natokea hapa DRC Congo. Kama uko mgeni, ujiabone kukonde yetu ya YouTube, ujiabone, ulike na ukomante, utakuwa unaosha kitu kia maana, kwa sababu hii konde yetu ni ya kushauria, haiko konde ya mchezo, haiko konde ya muziki, hapana. Ni konde ya mashauri, kushauria vijana hata na mtu yoyote ule. Kama uko Kenya, kama uko Tanzania, Rwanda, Burundi, hata Uganda, hata nchi zingine, hata za Afrika, hata Marekani. Ukikuwa unajua Kiswahili, usipite hii video bila kujiabone, bila kulike, bila kusubscribe na bila kucomment. Lazima utuambie kwenye comment mambo ambayo tutajifunza hapa. Hapa tunajifunza mambo mawili ambayo ni ya kuweka kwenye akili, hususani sana kwetu sisi vijana wa Kongo sana, kwa sababu mimi ni Mkongomani, nakuja kuongoza vijana wetu wa hapa Kongo. Naongea na vijana wa Kongomani ambao wanaopatikana hapa Kongo. Nina mambo mawili ya kuwaambia hapa. Hichi ninachokuwa nacho katika mkono wangu ni kitabu. Ni kitabu cha mashauri. Sasa nina mambo mawili ya kuja kutolea vijana wa Kongo ambao hawataki kujifunza mambo ambayo yanayopatikana katika vitabu. Tuingie ndani ya kitabu tuone kama ni mambo gani mawili yale ambayo niliyowatayarishia kwa siku ya leo. Mambo ya kwanza niliyojifunza hapa ni hivi. Sisi vijana wa Kongo tujifunze kusoma vitabu, kwa sababu pasipo kusoma vitabu na tutashindwa kujiongoza, kwa sababu kitabu ni mwalimu mzuri sana. Kijana wa Kongo, mmenielewa? Kitabu ni mwalimu mzuri sana, kwa sababu mimi nimeona vijana wa Kongo wengi hawataki kujifunza. Wanaona kama kitabu ni mambo ya mchezo. Kitabu sio mchezo. Lazima tujifunze kusoma kitabu. Yaani kitabu ni mwalimu mzuri sana. Kama hatusome vitabu na tutaishi ndani ya giza. Kama hatusome vitabu tutaishi ndani ya giza, kwa sababu hii kitabu kinatuongoza kwa mambo mbalimbali na kinatufundisha maneno mingi yenye tunapasha fata ndani ya maisha. Tunaendelea. Vijana wa Kongo, tufungue akili zetu kwa kusoma vitabu mbalimbali. Ile ndio parti yangu ya kwanza. Tujifunze kusoma vitabu mbalimbali vyenye vitatuongoza, vyenye vitafanya akili yetu ifunguliwe, tutoke ndani ya giza. Tusikue ndani ya ujinga, tusikue sawa watoto wapotevu. Tusome vitabu vijana wa Kongo. Mimi ni kijana mwenzenu, ninakuya waambia ke tusome vitabu. Pasipo kusoma kitabu utakuwa sawa mwenyewe unatembea ndani ya giza. Tujifunze kusoma vitabu mbalimbali. Vijana wa Kongo, mmenielewa? Tunaenda kwa namba ya 2 kwa sababu nilikuwa na mambo mawili ya kuongea na nyinyi. Ya kwanza imeisha, nimekwambia tujifunze kusoma vitabu mbalimbali. Ya pili, achana na vitu vya kukuletea distraction yenye haina maana. Ndugu yangu mwanaume, mtoto kiana, kama uko na 18, 20, 30, usifatane na vitu vyenye ni distraction yenye itakusumbua akili. Kwa sababu distraction inafurahishaka akili, lakini wakati ingine inachafuaka njoo akili yako distraction. Ha? Kwa sababu sasa uko ndani ya distraction, uko ndani ya ignorance, haujui nini yenye iko naendelea. Lakini kama uko mtu wa kujifunza vitu mbalimbali, unachana na distraction, unafuatana na vitu vya maana, unafuata na mavideo za maana zenye zitapasha kukuconseiller, Utaishi na uko na akili yako, na akili yako itakuwa yenyewe inafunguliwa. Mais usipojifunza mambo mengi, unashindia tu distraction peke yake. Hakuna kitu chenye unapasha pata pasipo kujifunza. Tunaendelea mumaisha, ukikuwa mtu wa distraction na hawezi kuwa na heshima. Hii ni Kiswahili ya Kongo. Eh? Mumaisha yako ukishakuwa mtu wa kupenda distraction na hawezi kuwaka vile na heshima, paske distraction itakuwa ishabakia ndani ya kichwa yako, hawezi waza vitu vingine vya maana. Na mtu mkubwa akisema na kushauria, paske akili yako, psikolojia yako ishakabania tu distraction njo ya maana ndani ya maisha yako. Ukishakuwa tu ushazoea kabisa distraction yenye ishakabeba partie kubwa ya maisha yako, njo ishakabeba partie mingi ya akili yako, hata mtu akushaurie hawezi ukasikia. Lazima ubadilike. Na tangia leo ninakushauria, ninakuhamasisha, ninakumotive nikisema ujifunze kusoma vitabu mbalimbali. Katika hii nchi ya Kongo kuna watu ambao wameandika vitabu mbalimbali vya Kiswahili, hata vya Kifaransa, hata vya Lingala, lugha mbalimbali. Watu washaka traduire vitabu kwa malugha mbalimbali. Ifo unajifunza kusoma juu kusudi ufungule akili yako na we ukuwe mtu mzuri, ukuwe mtu wa maana ndani ya familia. Paske pasipo kujifunza, pasipo kusoma na pasipo kujifunza mambo ya mzuri, utaingia mu distraction yenye haina maana, utapata mashauri wenye watakukosea ovyo ovyo, kusema ke uende utumie ovyo, na utatumia hata pesa zako ovyo, utajikuta kwamba unabakia mtu ambaye uko mtu mwenye hauna hata avantage yoyote, hauna hata intérêt yoyote yenye utapasha pata ndani ya distraction. Lakini ukiacha distraction utakuwa mtu mwenye uko na akili ya mzuri. Hiki kitabu haiko kitabu kya neno la Mungu, ni kitabu kya kukufundisha. Paske unapasha sikia ke hii video unasema ke mie niko pasteur, siko pastor, hapana. Kuko vitabu vyenye mimi nasema tusome ni vitabu vya kutuongoza ndani ya maisha. Sisemi usome neno la Mungu paske ba garçon ba mingi saba nasemaka ah, huyu anataka tuambia tusome neno la Mungu, inaonekana sasa kama iko mtémoin de Jehova. Hapana. Siko pasteur mimi nakuhubiria kusema ke usome Biblia neno la Mungu, lakini mimi nakuambia usome kitabu kenye kitaongoza maisha yako polepole pole, na mimi najua utabadilika ukishajifunza vitabu mbalimbali, kwa sababu katika vitabu vyovyote muko mashauri mzuri yenye itapasha kuongoza na utapasha badilika, unarudia na kumustari, na ukisharudia kumustari, mimi najua tu na kuko un jour utasomaka na kitabu kia Mungu juu déjà akili yako itakuwa ishafunguliwa. Mais kama uko na akili yenyewe haifunguliwe, hawezi ukajifunza kitu chochote. Tunaendelea. Distraction inakuwaka na limite. Il fallait distraction yenye unafanyaka ikuwe na limite. Kama haikuwe na limite, hawezi pata kitu chochote. Kama unapenda maisha yako ikuwe mzuri, ukuwe nafaa distraction na limite. Unatumika kuanza asubuhi mpaka mawakati fulani hivi, unasema mimi nitakuwa natumika de 6h à 16h. Kisha ile wakati ingine unaingia mu distraction kidogo. Hapana kuanza asubuhi mpaka magharibi we unashindia tu distraction pale, na maisha yako hautapata kitu chochote. Ukisha kuwa garçon na uko mtoto kiana na uko na miaka 20 30 kupanda yulu, ukiwa na miaka 20, 25 hadi 30, hapo utakuwa uko mtu ambaye lazima ujitahidi sana kutumika, kufanya kazi kusudi maisha yako ya mbele yenye kunakuwa ikue mzuri. Kusudi maisha yako yenye kunakuwa ya mbele ikue mzuri, il faut unaiprépare leo, unaanza tumika leo, unaanza weka akiba yako leo yenye utakulaka mubuzee yako. Menielewa kijana wa Kongo na kijana wengine wowote wenye wanapatikana katika nchi tofauti, kwa sababu YouTube ni mtandao yenye nasambaza habari kila mahali popote ulimwenguni. Ukinisikia kama unasikia Kiswahili vizuri, hata kama wewe ni Mtanzania, hata kama wewe ni mtu wa Uganda, wa Burundi, hata Kenya, badilisha maisha yako mtoto kijana. Mimi ni Mkongomani, nakuja kukushauria ya kwamba uanze kuprépare maisha yako leo Badilisha tabia zako mbaya, weka akiba ambayo utakula kwa uzee wako. Umenielewa vizuri? Tunaendelea. Mfano, tuangalie pays zingine ama inji zingine ambao wao wiko vizuri. Mfano tuangalie inji zingine, wao wiko vizuri kabisa. Wao wamejitahidi sana kujifunza kusoma vitabu. Ukiangalia wa Marekani, hata wa Shinwa, hata wa China, hata wa Japan, hata Uingereza, wao wameandika vitabu vingi sana, na watu wa huko wamepanga muda ya kusoma vitabu. Sio kwamba wanashindia tu mtandaoni, haiko kusema ke wanashindaka ndani ya matelefoni kuangalia tu ma TikTok na ma video zingine za mapornografi. Paske ndani ya pays yetu hii ya Kongo utakuta bagarso wengine bangali nafata pornografi, vitu wenyewe vitaharibisha cerveau yako, lakini mzungu anatengeneza filme pornografiki kwa kuharibisha weye. Paske sie banatuitaka race de vipère, hein? Banatuitaka race de singe wazungu, lakini na mabiko na vitabu banatutengenezeaka ma video ma TikTok ma Facebook kwa kutudistraire, lakini hao wanavitengeneza wanaviweka pale. Hawa watu habana wakati ya kusoma vile, lakini hao biko na wakati ya kusoma vitabu. Wanapasha angalia ndani ya ma TikTok na biko angalia movement yenyu kama mnashiki namna gani. Unaenda kukutanisha sana mingi mingi mu TikTok muko ba Afrika mingi. Ndio wenye wanaposta kama video zao sana. Wazungu ni ba kidogo. Sur 100% utakutanisha 20% ya wazungu ndio wanaonekana ndani ya ma TikTok, lakini TikTok utakutanisha ni ya watu weusi na wanatutukana, race de vipère. Unaona giza ya kwamba wanatuzaraulisha. Tujifunze kusoma vitabu. Mimi natembeaga mingine mingi mingi mavile tofauti, mimi ndakuta watoto biko natembeza vitabu, hata watu wazima wanatembeza vitabu, wanasema tununue vitabu, lakini hatununui. Sisi tunaangalia tu simu zetu, tunapakua pakua tu simu, tunaangalia tu telefoni, lakini tunasahau kujifunza kitabu. Mimi inamna unavyoniona hapa, niko mwanafunzi wa kusoma kitabu. Najifunza kitabu cha Kiswahili na kitabu cha Kifaransa. Vile vitabu vyenyewe nasomaka ni vitabu vya motivation. Ni vya kutumotiver na kutubadilisha akili zetu sisi wa Afrika, tutoke mu race de vipère, tukue mu race ya homme, race ya mtu. Paske tuko mfano wa Mungu, hatuko mfano ya nyama. Tubadilishe akili zetu, tuanze kuchunguza, wazungu wasituchunguze. Tufikirie, tukue watu wazuri. Paske ndani ya hii pays mimi najua historia ya Lumumba ilipitaka. Yale katalaka anasema yeye haiko race de vipère, haiko singe, ni mtu. Juu ya kujifunza vitabu, alijifunzaka vitabu wa wazungu na kaétudier. Akishasoma vitabu wa wazungu na nkuta kusema hapa natudistraka na mateknoloji. Akumbe na sie tunaomba tujifunze, ifo tunaandika na sie mahistoria yetu ya Mwafrika. Tunaendelea kwa mwisho. Kusoma vitabu ni kuongeza akili yako ikue kubwa na ukue tofauti na watu wengine. Lazima tujifunze kusoma vitabu. Tujifunze kusoma vitabu kwa sababu tusiposoma vitabu sisi wenyewe tutabakia ndani ya giza na wataendelea kututawala wale wale wenyewe mnajua. Kwa mwisho naendelea kukaza kwa mkazo na ninajitahidi sana kukufundisha na kukumotiver na kukupatia courage uendelee, na kama hauyakaendelea kusoma vitabu vyovyote na hauyakajifunza kusoma kitabu, lazima kuanzia leo utafute kitabu kenye kitakuongoza. Haiko telefoni ndio itapasha kuongoza. Hii telefoni ni ya kutupoteza. Wandugu zangu wa Kongomani, tutoke ndani ya usingizi, tujifunze vitu vya maana, paske na mambo yenyewe inapitikaka huku, siwe kama ni mambo ya mapolitiki, mavita, mavitu gani vinavichua ndani ya vitabu, haiko ndani ya telefoni. Telefoni wanawekaka njo ma fake news, mahabari za uongo. Tujifunze vitabu, tujue mwanzo ya pays yetu na tujue histoire mingi mingi, na tusome vitabu vya kutuboresha katika maisha yetu. Na katika telefoni muko teknoloji, muko vitabu mingi mingi.
Kama unapenda nikuongoze kusudi upate vitabu ndani ya telefoni, uko unasomea hata kitabu ndani ya telefoni yako pale, unanitafuta, unanipigia kwa simu, nitakuongoza. Kuongea mengi sio kuelimisha watu, lakini mimi nimeongea kwa kifupi, nadhani mumenielewa. Mimi naitwa Jima Lumumba, mshauri kutoka Kongo. Kama unapatikana Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, hata Uganda, hata Sud Afrique, hata mahali pengine popote, hata Marekani, hata China. Kama wewe unasikia Kiswahili, lazima ujiabone kwa konti yetu, upartage, ulike na ukomante. Paske ndani ya commentaire ndo njo ndajua. Ukisha komande ndani ya commentaire, ukisha komande njo ndajua kama nimeongea vizuri ama kama nimeongea vibaya. Lazima unioneshe kama nimeongea mzuri ama kama nimeongea mbaya. We peke peke utajua maneno yenyewe nimeongea hapa kama inakumotive au hapana. Na we peke peke utajipatia rezo kwa unafanyaka kama unatumikishaka akili yako namna gani. Ndugu yangu, tufungue hii shene yetu ikuwe shene kubwa, ikuwe shene ya kushauria, isikuwe shene ya mchezo. Mimi naitwa Jima Lumumba, nawatakia kwa kuonana siku nyingine njema. Kama hatutaonana, lakini najua Mungu akiwa nasi tutaonana.